Yanga kwenye jambo hili na sisi tupo. Waliitwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans na waziri wa michezo na viongozi wengine pale Benjamin Mkapa. Tulikwenda, tulikaa nje ya jengo na tukasubiri tamko la viongozi. Wakatueleza kwamba msimamo wenu nyinyi na sisi ni ule ule mbele ya waziri, hatuchezi mpaka viongozi wa bodi ya ligi waondoke.
Kwamba
Kwa hiyo sisi pia hapa kama tulivyofanya kule na hapa tupo.
hapa mnaondokaje sasa ili muondoke?
Tunawasubiri viongozi watoke. Wakishatoka watueleze majadiliano wameambiwa nini, kwa sababu viongozi wa Yanga ndio walioitwa na bodi ya ligi, sio Yanga inaitaka bodi. Wao ndio wamewaita viongozi wa Yanga kuwaambia kwamba tunataka kuja kuzungumza juu ya mchezo namba 184. Tunatambua uwepo wenu, tunatambua umuhimu wenu kwenye ligi, kwa hiyo tunahitaji mazungumzo na nyinyi. Kwa hiyo walichokifanya viongozi wa Yanga wamefanya kitendo cha kiungwana cha kuja kuwasikiliza wito wao, wanasema nini, na sisi pia tupo hapa kwa ajili ya kusikiliza walichoitiwa kule juu ni kitu gani. Lakini tunachohitaji sisi, tunahitaji kusikia kwamba viongozi wa bodi ya ligi waliotajwa na Dar es Salaam Young Africans waondoke, lakini wasipoondoka kikao ni cha harusi tu.
Yaani waondoke kivipi wakati ni kwa mechi moja wanataka viongozi kule waondoke?
Almas Kasongo, Steve Mguto, kama hawatajiuzuru kikao cha leo ni kikao cha harusi tu. Hey, hakina maana. Ni kikao cha harusi ambacho hata ndoa yenyewe hamna.
Wanaosema hao wawili ndo wana matatizo na Yanga.
Ndio hawa watu wameshindwa kuzisimamia sheria vizuri, wameshindwa kutafsiri sheria na kanuni. Kwa hiyo kama umeshindwa kutafsiri sheria na kanuni, ni vyema ukaachia nafasi. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu Watanzania, tupo hapa kwa ajili ya kuwasapoti viongozi wetu, na tunaamini kabisa moja kwa moja viongozi wetu ni wasikivu, ni waaminifu, hawako tayari kutusaliti. Ndio maana wanajua uwepo wetu sisi hapa, wanatambua kuwa wapo kule kwenye kikao juu, lakini chini huku kuna wanayanga walioacha kazi zao, walioacha shughuli zao, wamekuja kwa ajili ya kutaka kujua kwamba viongozi wetu wameitwa kwa sababu gani, kuna nini ambalo bodi wanataka kuzungumza. Lakini niwaambie tu msimamo wa Yanga ni ule ule, ni wa viongozi na wanachama na mashabiki na wazee wetu. Kauli yao iwe ni moja, kwamba viongozi tunataka kusikia walioshindwa kutafsiri sheria na kanuni waondoke, vinginevyo hakutakuwa na mechi. Hawa wanajisumbua tu. Kwa sababu kama umeshindwa kutafsiri sheria, kama umeshindwa kumpa haki yake Singida Black Star, kama umeshindwa kumpa haki yake Mashujaa, wewe unategemea nini? Wewe umeshindwa kutafsiri sheria na kanuni, kwa hiyo unatakiwa uondoke. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans tupo kwa ajili ya kuvitetea na vilabu vingine vyote, na ndio maana tuliwaomba support katika hili, wawe nyuma yetu, watu support, watuunge mkono basi. Yes. Kwa hiyo wakishindwa kuzitekeleza hizo sheria na kanuni, wanapaswa kuondoka, waje viongozi wengine ili mechi ichezwe. Lakini wakiendelea kung'ang'ania, hatuondoki hapa, sawa, na mechi haichezwi na pointi tatu hazikatwi. Shehe, wewe ni shahidi. Dar es Salaam Young Africans inatoka hapa inakwenda Kigoma, inapokelewa na wakazi maelfu na mamia. Watu wametoka sehemu mbalimbali, wametoka Kagongo, Migazini, Sanze, Buhinda, Mgaraganza, Kiganza, Mwanga, Kigoma mjini, wanakwenda kuipokea Dar es Salaam Young Africans. Tunakwenda kupata ushindi wa kivumbi na jasho. Alafu uje uchukue pointi zetu. Fanaudhubika mishururi.
Si haki hiyo.
Mbona masiala?
Haki hiyo.
Unapata wapi ujeuri?
Si haki.
Haki gani?
Haki itendeke.
Haki ipi?
Haki ilitakiwa ianze tarehe 8.
Hebu msikilize mzee wa Maokoto anakuambia.
Haki ilitakiwa ianze tarehe 8 mwezi wa 3. Wakiweza kutujibu pale.
Busara ile.
Sasa busara, kama wale kutumia busara, basi watumie na huko wao waliahirisha mechi ndani ya masaa mawili. Wakatoa tamko la kuahirisha mechi. Basi na sisi tunaonyesha msimamo wetu kwamba hii mechi haipo, hatuchezi.
Hatuchezi. Chezi.
Yaani ya tarehe 15 hatuchezi. Za ndani nilizo nazo nasikia wanasubiri kikao hichi cha leo eti ndio ajiuzuru.
Hebu ni wapi?
Mpaka sasa hivi wamejiuzuru watatu ambao sio walengwa tunaowataka.
Bwana usiniambie wewe.
Sisi tunataka wale tunaowahitaji wale.
Kina nani?
Wale
Wale. Wakishajiuzuru wale wote,
Kina nani?
basi.
subiri kwanza, sikiliza, mbona una haraka mwandishi?
Bwana una haraka gani?
Wakishajiuzuru wale wote, sawa? Dabi itapangwa, itakuwa tarehe ya mwisho ndio itakuwa ya kumaliza msimu wa ligi.
Wewe wakati tunachukua kombe letu.
Wakati tunachukua kombe letu, utaona ninavyowagaragaza.
Bwana.
Sisi hatumuogopi Dunduka. Muogopa mke wako, tumemfunga mara 4 mfululizo.
Namwogopai.
Ametukimbia CRDB ili wajue tuna uwezo, basi waombe Mungu hawa walioharibu hii mechi wajiuzuru kwanza, watoke, alafu ipango hiyo dabi tarehe ya mwisho, uone tutakachowafanya.
Peleke timu afu mtaelewana bodi ya ligi baada ya mechi kama
Tupeleke timu, mimi mwenyewe Kisugu tu kanituma huko, akasema mzee wa Mokoto, kazanieni hapo hapo, msicheze mtatumbua.
Tupeleke timu wapi? Oya.
Yaani ndio sherehe yao.
Kisugu kakupigia? Bwana wewe, hebu nione bwana. Kisugu bwana kapiga simu. Unajua Kisugu bwana nikwambie, Kisugu anasema hajaridhishwa na zile penati walizonyimwa Singida Black Star.
support Simba
Alafu baadaye wanakuja kumwadhibu refari. Kisugu anakwambia kwamba imagine wale refari kaadhibiwa, Singida haki yake anaipata wapi? Kisugu anasema tunatamani kuchukua ubingwa, tufanye paredi kubwa wana Simba, ubingwa ambao ni wa halali usiokuwa na makando kando. Kisugu mtu wa mpira yule ujue. Kisugu kizungumza naye nje nani?
wa Simba ule.
Mtu wa mpira.
Mwanachama wa Simba lakini mtu wa mpira.
Mtu wa mpira.
Alafu ukiacha mbali matatizo yale alionayo tu kutokana na umri na mzee kidogo anajua yani.
Na masigara na mafegifegi yale.
Na mafegifegi yale anayovutaga. Yaani ukiacha ile sigara kubwa akilivuta linamchanganya. Ya Kisugu analewa. Ukimuita pembeni ukikaa naye Kisugu anaongea ukweli.
Anaelewa. Na moja kati ya zile sigara zinazo
Ni shabiki peke yake ambaye ameweza kutengeza kombe lake akalala nalo kitandani na kulipigia saluti. Wewe unaweza?
na zile sigara anazovuta Kisugu kuna wakati zinampeleka kwenda kwenye majukumu ya familia. Anakuna nazi vizuri tu, anakosha vyombo, anamsaidia mke wake.
Anakuna nazi. Juzi amepika pilau ile.
Pilau la
Kaanza kwanza supu. Alipomaliza akaja kupika sasa pilau la nguvu. Lile pilau anakula watu hata 100. Alafu kapika mwenyewe, katumia dera la mke wake.
bwana Kisugu mpishi.
Kisugu mpishi.
Ile kauli waliosema wazee wenu bwana kusema kwamba pindi Simba akifika uwanjani nyie msipofika na Simba nyie mkakatwa alama 15 na Simba akapewa haki yake kwamba ligi ndio mwisho wake, inamaanisha nini hapo?
Kwanza tuambie Watanzania wanatakiwa kujua wale wazee waliozungumza, sisi tunawapa pole. Kwa nini tunawapa pole? Tunawapa pole kwa sababu wale wazee waliokuwa wanazungumza wakisema kwamba ni wazee wa Simba, maskini ya Mungu, wale wazee kwa kitu ambacho wangetakiwa kwenda kukipambania, wangetakiwa kwenda kupambania haki yao dhidi ya klabu yao. Sawa? Wale wazee wa Simba, navyozungumza na wewe, nenda kaisome katiba ya Simba. Wale wazee hawatambuliki. Bosi alishawafyeka. Ni wazee ambao kwenye katiba ya Simba hawahusiki na hawamo. Sawa? Waende wakapambanie kwanza haki yao ya kutambulika kwenye katiba. Timu wameipambania miaka mingi tangu 36, si ndio? Mpaka sasa hivi. Lakini anakuja mtu mmoja kwa sababu ya pesa zake anawaondoa wazee wote kwenye klabu. Sawa? Tuwapongeze viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa kuthamini mchango wa wazee. Navyozungumza na wewe, kasome katiba ya Yanga. Wazee wote wa Yanga wanatambulika kisheria. Wale wanaitwa baraza la wazee wa Dar es Salaam Young Africans. Nenda kasome mule kwenye katiba. Na ndio maana juzi wazee wa Yanga wamefanya mazungumzo na kutoa kauli na tamko lao. Wale wakina mzee Msumi, wakina mzee Kipepeo, wale wazee uliwaona walizungumza wakiwa wanazungumzia wapi?
Jangwani
Jangwani, makao makuu ya klabu, ofisi za klabu, si ndio? Wakati wanazungumza yale maneno, viongozi wa Yanga walikuwa hawajui kama kuna wazee wanazungumza. Wanajua, wameyazungumzia ndani ya klabu yetu, si ndio? Kwa kuwa wanatambulika. Wazee wa Simba mazungumzo yao wameenda kuyafanyia wapi?
sehemu
Wameenda kuyafanyia kwenye ukuta wa Asha Baraka, kwenye nyumba ya Asha Baraka, nyuma ya ukuta.
location nzuri
Kwa nini wasiende kwenye klabu ya Simba wakafanya mazungumzo? Ndio wanajua kwamba hawatakiwi kwenye ile klabu. Kwa hiyo tuwaambie wazee, sisi na Simba tulitakiwa kusimama kwenye msimamo mmoja. Simba walisema hawatacheza huu mchezo namba 184 mpaka yule muhuni aliyewazuia wao akamatwe, achukuliwe hatua za kisheria, si ndio? Saa hizi yule muhuni alichukuliwa hatua?
bado
Hajachukuliwa. Kwa nini unautaka mchezo wewe Simba? Bodi ya ligi walisema wanafanya uchunguzi dhidi ya huu mchezo. Nini kilisababisha? Wakasema watawaambia Watanzania. Wameshawaambia? Bado. Kwa hiyo tukiangalia hapa Simba na bodi ya ligi hawa ndo wanamjua muhuni yuko wapi.
kinaendelea.
Sasa wao ndo wahuni kwa sababu wamekubali kucheza huu mchezo. Kwa hiyo wamekutana wahuni wawili. She, tuna Engineer Hersi, rais wa vilabu vyote barani Afrika, rais aliyemshauri Rais wa klabu ya PSG akamshauri namna gani ya kuweza kufanya vizuri, na PSG ushauri wa Engineer Hersi wameubeba. Saa hizi PSG ni bingwa wa UEFA. Hakuwahi kuchukua miaka mingi, lakini kutokana na ushauri wa Engineer Hersi. Na saa hizi ninavyozungumza na wewe yuko Marekani, kuna uzinduzi wa Club World, vilabu vyote bora vya dunia, si ndio? Anatakiwa kuwa mgeni rasmi kama rais wa vilabu barani Afrika. Ana timu zake nne pale. Ana National Ahly, ana Mamelodi, Wydad ambapo yupo Aziz Ki, sawa, na Esperance. Kwa hiyo yuko pale ana shughuli maalum na anakwenda kuzindua tawi siku ya leo. Tawi kubwa linazinduliwa Marekani. Akitoka pale atakwenda Nou Camp Barcelona kufungua tawi la Yanga. Hujaona jezi ziko kule zimeandikwa hatuchezi ng'o. Watu kutoka Barcelona Spain wana jezi zimeandikwa hatuchezi ng'o.
Nao pia wacheze.
Sasa waje wasikie sisi tunacheza, viongozi hawajajiuzuru hawa. Itakuwa bida na wakula bidaati dhalala. Nakula dhalala finali. Kwa hiyo wanatakiwa waondoke. Unanipeleka chuo sasa hapo. Ustazi. Kwa hiyo tuwaambie Watanzania wote pamoja na vilabu vyote watupe sapoti katika hili. Lengo ni kujenga. Hatumuhofi Simba kwa namna yoyote.